Najisikia vizuri kuwaona vijana wetu, wahubiri wetu, waleta Injili Iringa, wana afya njema, wana furaha tele, wamechangamka. Haleluya, haleluya. Kuna siri kubwa katika kuhubiri Injili. Mtu yeyote anayependa kuhubiri Injili huwa mara nyingi hawazeekagi haraka, kwa sababu wamejaa neno lenye uzima linalohuisha. Mara nyingi waimbaji wa nyimbo za Injili hawazeeki haraka. Mara nyingi wanaopenda kucheza hawazeeki haraka. Mara nyingi wanaopenda kushangilia hawazeeki haraka. Lakini mara nyingi waliookoka hawazeeki haraka. Makofi kwa Bwana aliyetuokoa. Haleluya. Tuko kwenye viwanja vyetu vya kanisa la EAGT Ikonongo Darajani. Tunaendelea kuzinena habari njema za Yesu. Tunaendelea kuambia watu neno la ukombozi. Na kwa maana hiyo basi, ukiwepo mahali hapa, jisikie furaha, jisikie amani, jisikie kuchangamka, kwa sababu umefika mbele ya mtoa majibu ya maswali yako magumu. Asante kwa Mungu wetu kutupa siku ya pili ya mkutano. Tulianza jana, niliwaambia tumeanza vizuri, na ni kweli tumeanza vizuri, na leo nimeona mkutano unazidi kuongezeka, na kwa kuwa makutano wanaongezeka, basi na mateka wa Kristo wataongezeka. Tuendelee kupanda mbegu kwenye mioyo ya watu. Amen. Amina, amina. Kuna watu mmekaa penye mwembe hapo, hamisheni viti viende pale, msikae nyuma ya mtu mwingine. Chonde chonde, mnisamee kwa hilo. Hamisha kiti chako, kaa mbele ya mhubiri. Ukikaa mbele ya mhubiri, hata kumtazama tu utapokea kitu. Mungu awabariki sana, asante kwa kuelewa. Niwakaribishe sana wageni wetu mliokuja kuungana nasi katika kazi ya Mungu iliyo nzuri ajabu. Sisi kwetu hatunaga mkutano mkubwa wala mdogo. Sisi huu tunauona ni mkutano mkubwa sana. Amen. Maana Mungu wetu anaanzia wawili. Anasema walipo wawili watatu, mimi ni katikati yenu. Hapa tu zaidi ya watatu. Kwa hiyo kwetu sisi huu ni mkutano mkubwa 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 ajabu. Amen. Yesu anaenda kisimani kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Huyo mkini akaja Iringa kwa ajili ya wewe mtu mmoja. Kwa hiyo sisi kwetu ni mkutano mkubwa. Kwa maana hiyo basi niendelee kuwakaribisha, lakini niendelee pia kushukuru serikali yetu ya mtaa kwa kuendelea kutukubali tuhubiri habari njema. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu na kutupa kibali tuzinena habari njema za Yesu. Wametambua kwamba Yesu ni kila kitu. Unajua hata serikali inajua Yesu ni kila kitu. Hata serikali inatambua Yesu ni kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutupa kibali, nasi tunakwenda kuhubiri habari za Yesu Kristo zinazoleta uzima wa mwili na roho. Vijana wetu tuliwatambulisha jana, lakini nishukuru pia kwa wenyeji kwa kazi nzuri, na mliokuwa mmesafiri karibuni tena na tena na tena. Na waona wengi mliokuwa mmesafiri mmerudi. Bwana amekuwa mwema kwetu. Funikeni macho niombe sasa kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kuzinena siri za ufalme leo. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Baba unaishi mbinguni na duniani unapatikana, hakuna mahali unapokosekana Bwana. Hata hapa leo jioni hii upo, upo Baba, unatembea, upo Baba, unatenda makubwa, na mahali popote Yesu ulipita ulitenda mema, ndivyo waenda kutenda mema jioni ya leo. Utawaacha watu kurudi na mizigo, utawaacha watu kurudi kama walivyokuja. Unaenda kutenda mambo makubwa kupitia chombo ulichokiandaa Bwana. Na Mungu wangu, msimamishe mjori wako, pake mafuta mabichi ya neema, akazinene siri za ufalme wako, ukimpa roho ya uwezesho Bwana.
Lakini zaidi sana mpe kinywa cha usemi, akanene kama nenaye kwa Bwana. Ee Mungu wa milele, hakuna wezaye kuibeba kazi bila msaada wako. Hakuna wezaye kuzinena habari hizi bila msaada wako. Nenda kasimame na mtu wako Bwana, kwa kuwa amekuwa tayari, nawe unasema unafanya kazi na walio tayari. Baba, kafanye kazi ndani yake kwa ajili ya kufaidia mji wa Iringa, lakini kwa ajili ya Ikonongo, kwa ajili ya Don Bosco, kwa ajili ya Mkwawa, kwa ajili ya watu mbalimbali ambao sauti itafika kwao. Sema na walio nyumbani Bwana, sema na wanaopita njiani Bwana, sema na dereva bodaboda Bwana, sema na waendesha bajaji Bwana, kanene Bwana na watu wako Bwana, kawaondolee uongo wa shetani, bali kweli yako ikapenye ndani yao, ikabomoe viambaza vya udini, ikabomoe viambaza ambavyo vinawachelewesha, ikabomoe mambo ya mila na desturi ambazo zinawachelewesha, bali neno lako likapenye, likasababisha wokovu mkubwa, na lifungua anga, likaachilia roho ya neema na wokovu. Baba, na iruhusu ardhi iachilie kibali na neema kwa ajili ya wokovu wa watu wako Bwana. Tumesimama maana umetutuma, nasi tumesikia ulipotutuma. Jambo hili si kwa shauri letu, bali ni kwa shauri lako Mungu. Umesema nendeni, nasi tumekwenda. Umesema semeni, nasi tunakwenda kusema. Umesema zineneni siri, nasi twaenda kuzinena Bwana. E Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, na kushukuru kwa kuna kwenda kusimama sasa mwenyewe ujitetee katika viwanja hivi Bwana. Tupe masikio ya rohoni, tusikie neno lako jioni ya leo, kwa Bwana wangu Yesu Kristo aishiye milele. Baba, nimeomba na kushukuru, nikiamini Baba yangu mara nyingi unanisikia na hata leo umenisikia Bwana, katika jina la Yesu. Nimlete mnenaji wa jioni ya leo. Shangilieni basi wakati mtumishi wa Mungu anasogelea madhabahu. Shangilieni wakati mtumishi wa Mungu anasogelea madhabahu. Hayo makofi sio, sio, sio. Makofi hayo sio, wana wa Mungu, sio. Kama tunampigia Mungu makofi, piga makofi na kelele. Pigieni Bwana kelele za shangwe. Pigieni Bwana kelele za shangwe. Lihimidini jina la Bwana. Haleluya!
Asante mama. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunakukaribisha wewe uliye mbali, karibu sana, na wewe ambaye uko mahali hapa, jiandae kwa ajili ya kwenda kusikia maneno matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, hao ndio waliaminilo jina lake. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu Kristo mtenda miujiza yuko hapa. Haleluya! Yesu Kristo mtenda miujiza yuko hapa, anakuita leo, sogea mahali hapa katika jina la Yesu. Amen.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Unaweza ukaongeza makofi mengi pale ulipo. Unaweza ukaongeza makofi mengi pale ulipo. Ninahitaji kuona watu ambao wanatambua umuhimu wa huyu Bwana Yesu ambaye tunazinena habari zake. Pale walipo unaweza tu ukasimama alafu ukapiga makofi mengi. Kumwambia Baba asante tu kwa kunileta hapa. Kumwambia tu Baba asante kwa sababu haikuwezekana mimi kufika hapa. Haikuwezekana mimi kuwa tu hapa kwa akili zangu, lakini kwa sababu ya ile neema ya Baba, lakini kwa sababu ya ile neema ya Baba, Sababu ya ile neema ya Baba, kwa sababu ya ile neema tu ndio tumefika hapa. Watu wa Ikonongo, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Ikonongo, haleluya, haleluya. Watu wa Darajani, haleluya. Nataka kuona watu wakimshangilia Bwana ili hata shetani atambue ya kwamba Ikonongo kumevamiwa na majeshi, majeshi. Ikonongo kumevamiwa na majeshi, majeshi. Nenda kashangilie Bwana pale ulipo, shangilia Baba pale ulipo, piga vigelegele pale ulipo, shangilia pale ulipo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wana amani? Wangapi wana furaha sana? Haleluya. Asante sana. Unaweza ukachukua nafasi yako ukaketi. Awali ya yote, ninapenda kuitambua itifaki kubwa kuliko zote, itifaki ya mbinguni, ikiongozwa na jenerali mkuu wa majeshi yote ya angani na hata hapa nchini, Yesu wangu Kristo.
Amen.
Lakini pia ninayo kila sababu kumshukuru sana mama yetu. Mama yetu, mimi mama nakupenda sana, niseme tu hivyo. Nakushukuru sana mama kwa uwepo wako. Lakini pia naishukuru sana serikali kwa kutupa ruhusa ya kuweza kufanya mkutano huu. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Lakini ninayo kila sababu pia kumshukuru sana Bwana Yesu kwa ajili ya wewe unayenisikiliza hapo. Ninayo kila sababu sana kumshukuru Mungu wangu kwa wewe ambaye unanisikiliza hapo, kwa wewe ambaye umeacha kazi zako ukaamua kutega sikio. Sikia nikuambie tu ya kwamba hizi habari unazozisikiliza ni habari za mwanaume mmoja tu ambaye tumezileta habari zake kokote tunaenda, tuna ujasiri wa kusema hizo habari. Ni kwa sababu sio habari za uwezo wa kibinadamu, bali ni kwa sababu zimetambulika mbinguni. Baba ameziruhusu zizungumzwe popote, haijalishi nani atasimama kusema nini, lakini ufalme wa Baba umebeba nguvu na mamlaka. Hizo habari nimeleta kwako jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa kijana mdogo mdogo, mtoto kuliko wote, Leonard Sebeo. Yes, jina langu naitwa Leonard Sebeo. Leonard Sebeo. Ni kijana tu mdogo mdogo, ni kijana tu mdogo mdogo, lakini ninayo furaha kubwa kwa yule ambaye nimembeba ndani yangu, lakini ninayo amani kubwa kwa yule ambaye yuko ndani yangu, lakini nina furaha kubwa kwa yule ambaye yuko ndani yangu, ambaye ni jenerali, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Katika jina la Yesu namuadhimisha Yesu wangu mahali hapa kwa habari ambayo amenipa kuileta hapa. Haleluya. Wanaweza wakakuuliza ametoka wapi yule kijana? Haleluya. Yesu wangu ni mzuri sana. Nikupe wivu wewe ambaye unanisikiliza na bado unaanza kujitafakari tafakari kuhusu huyu mwanaume Yesu. Sikia nikwambie, wale wajanja wote kwenye ulimwengu ni wale ambao waliona ya kwamba elimu zao si kitu, wakaona ya kwamba hata pesa walizo nazo si kitu, wakaona hata ndugu walio nao haziwezi kufikia ule uthamani ambao Yesu ametupa. Tukaamua kukimbia, tukaamua kukimbilia, tukaamua kukimbia kwa Baba, tukaamua kuja kwa Yesu. Na huku ndiko iliko furaha yetu. Usituone kama hatuna akili, japo kwa watu wanaweza wakatuona tumechanganyikiwa vile, wakatuona kama tumerukwa na akili vile. Sikia nikwambie habari njema, sisi hatujarukwa na akili. Tunazo akili zetu timamu, na tena akili zetu zimewezeshwa. Sema zimewezeshwa, zimewezeshwa, zimewezeshwa. Akili zetu zimewezeshwa kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Ningekuwa kule nyumbani kwetu SLP 20 Muheza Tanga, ningeweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, nikawaambia kwa habari ya mambo yetu tunayofanya kule. Haleluya.
Lakini ningeweza kuja hapa nikaja kusema habari nyingine kabisa, haleluya, lakini nikaona haifai, nikaona haifai. Na nikwambie tu ya kwamba wewe unanisikiliza wakati huu, sijaja hapa kunadi sera za chama fulani, sijaja hapa kuzungumza kuhusu elimu niliyo nayo, sijaja hapa kukuambia kuhusu pesa nilizo nazo, sijaja kuambia kuhusu habari yoyote, lakini nimekuletea jina moja, nimekuletea mwanaume mmoja, nimekuletea habari za ukombozi, nimekuletea habari za ukombozi za Simba wa kabila la Yuda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naweza kabisa kuzungumza kwa habari ya nyanya ambazo tunalima hapa Iringa. Nilikuwa naweza kabisa kukuambia kuhusiana na mahindi ambayo tunalima hapa. Nilikuwa naweza kukuambia kuhusu hata mboga mboga tunazolima pale nyuma. Lakini nikaona sasa, je, nikazungumza kuhusu mahindi alafu likaja jua yakakauka tusivune. Lakini nikazungumza kuhusu nyanya ambayo tunalima alafu tusivune kama inavyopaswa. Je, nitasema nini? Lakini kuna habari za mwanaume mmoja ambaye jana tulizungumza habari zake, ambaye miaka iliyopita tulinena habari zake, ambaye hata kesho tutazungumza tena habari zake. Yeye hachuji, yeye hachuji, bado miaka yote yupo katika ubora wake, miaka yote yupo katika ubora wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya sana.
Amen.
Majeshi, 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 majeshi. Haleluya. Namtukuza sana Yesu. Na jioni ya leo sina habari nyingi za kuzungumza kwa sababu Yesu wangu mimi ni mtu wa ajabu sana. Yaani Yesu wangu mimi ni lidude fulani la ajabu hivi ambao likisha kanyaga sehemu. Sikia nikwambie, kama ulikuwa hujui ni kwamba ili Yesu likishafika eneo fulani, hata yale mapepo ambayo yalikuwepo kwenye hilo eneo ni lazima yatambue ya kwamba Yesu, kuna ufalme umefika mahali hapa. Na ndio maana natamani kuzungumza na watu wa Ikonongo Darajani ya kwamba kuna mwamba amefika, ya kwamba kuna Yesu amefika, ya kwamba kuna mfalme wa wafalme amekanyaga mahali hapa.
Yes.
Na kama unaandika na kichwa cha somo kifupi sana, haleluya, kinasema ukombozi. Sema ukombozi na ondoleo la dhambi katika jina la Yesu.
Ukombozi na ondoleo la dhambi katika jina la Yesu.
Ukombozi na ondoleo la dhambi katika jina la Yesu.
Ukombozi na ondoleo la dhambi katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ushaanza kujiuliza. Kwa hiyo ndio wameanza kutuletea habari zao za ukombozi, ukombozi. Sikiliza nikwambie, hakuna kitu cha thamani nakumbuka kwenye maisha yangu zaidi ya ule uamuzi ambao nilifanya nikampokea Bwana Yesu. Hakuna uamuzi wa thamani na wenye faida kwenye maisha yangu kwa sasa kama ule uamuzi ambao nilifanya. Nikaenda kwa mchungaji wangu nikamwambia, baba, nimegundua ya kwamba hii dunia si chochote. Nimetambua ya kwamba hata mali si chochote. Nimetambua ya kwamba hata nipewe ulimwengu wote, lakini nafsi yangu itaungua moto, haitanifaa chochote.
Yes.
Nikaenda nikashuka. Nafurahi kwa sababu siku niliyookoka kama Biblia inavyosema ya kwamba kuna furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubupo nini dhambi zako. Kwa hiyo mimi nilisababisha furaha mbinguni kwa sababu nilitubu dhambi zangu.
Yes.
Na ndio habari nimekuletea leo, ukombozi na ondoleo la dhambi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yamkini umesikia kuhusu ukombozi wa vitu vingi. Kule Dar es Salaam kuna sehemu nyingine utafika utasikia ukombozi wa ardhi kila siku. Sehemu nyingine utafika utasikia kuhusu ukombozi wa familia. Sehemu nyingine utasikia kuhusu ukombozi wa biashara. Sehemu nyingine utasikia kuhusu ukombozi wa mali fulani, ukombozi wa uzao fulani. Lakini mimi ndugu yangu unayenisikiliza, nimekuletea habari ya ukombozi na ondoleo la dhambi Katika jina la Yesu. Ukombozi ninaozungumza ni ukombozi wa maisha yako, ukombozi wa maisha yako. Wewe ambaye umeteseka na magonjwa, nimekuletea ukombozi wa Yesu. Wewe ambaye umekuwa ukiteseka na magonjwa, nimekuletea ukombozi katika jina la Yesu. Huo ukombozi wa Yesu ukiingia ndani yako, hakika umepata, hakika umepata. Yes. Kwa hiyo nikwambie wewe ndugu yangu ambaye umekuwa ukiteseka na magonjwa kwa miaka 20, wewe ambaye umekuwa ukiteseka na magonjwa kwa miaka mingapi mingapi hivi, wewe ambaye umekuwa ukiteseka na biashara yako kwa miaka mingapi mingapi hivi, leo kuna mwanaume mmoja, leo kuna shujaa mmoja, leo kuna mwamba mmoja amekanyaga kwenye viwanja vya Ikonongo, amekanyaga kwenye viwanja vya Ikonongo. Usifanye moyo wako mgumu kuwa kule uliko, ila kimbilia kwa Yesu. Shetani aliniiba akanifanya mateka, dhambi alinibebesha, chini yake niliishi, maovu niliyatenda bila ogopa Mungu, maovu niliyatenda bila ogopa Mungu. Alijifanya rafiki, kumbe ndo mila kuwili. Alijifanya rafiki, kumbe ndo mila kuwili. Jamani, narudi nyumbani kwa baba yangu, oh, narudi nyumbani kwa baba yangu. Nimetambua shetani sio rafiki mwema, jamani, narudi nyumbani kwa baba yangu, oh, narudi nyumba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo habari ya ukombozi ninaozungumza hapa ni kwamba nenda unakoenda, kimbia unakokimbia, lakini yuko mwanaume mmoja ambaye ametamani aingie kati kwenye maisha yako. Wewe ambaye umekuwa ukiteseka na ndoa, kuna mwanaume mmoja amefika. Wewe ambaye umekuwa ukiteseka na masomo, kuna mwanaume mmoja ambaye amefika hapa.
Amen.
Anataka kuanza na wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kule Tanga kuna miaka fulani nikiwa kule niliwahi kusikia habari fulani za watu fulani hivi wanaitwa manyao manyao. Manyao manyao, haleluya. Ni kikundi fulani cha wauni hivyo wamejikusanya, wanaenda kuchangisha pesa kwa watu, huyu laki ngapi, huyu kiasi fulani, alafu wanatekateka mambo yao kule, baadaye wanakuja kufanyia tu wamefanya uganga. Sikiliza tu nikwambie ndugu yangu, wajanja wote tulikimbia kwa Yesu, wajanja wote tulikuja kwa mwanaume huyu Yesu, haleluya.
Amen.
Lakini nikasikia kwa habari ya watu fulani wanaitwa chuma ulete. Nikasikia kwa habari ya chuma ulete. Ndio maana kwa miaka ile, sijajua miaka hii sasa, miaka ile ilikuwa ukifika kwenye duka lolote Tanga, ni aidha kule ndani usipoona kuna paka fulani hivi, basi nenda kaangalia kwa juu hivi, utaona kuna viilizilizi fulani vimewekwa. Lakini hizo habari ni kwa sababu hawajatambua ule muhimu wa mwanaume huyu Yesu. Lakini natamani kukuambia wewe mtu wa Ikonongo, inawezekana na wewe umekuwa ukilima nyanya, inawezekana unafanya biashara fulani, lakini inawezekana unasomesha, lakini huoni matunda yoyote, lakini huoni maendeleo yoyote, lakini unashindwa kuona mwelekeo. Sikia nikwambie, wanaume wote waliokuwa wajanja tulikimbia kwa Yesu. Mabinti wote waliohitaji kuwa wajanja walikimbilia kwa Yesu. Nikwambie ndugu yangu unayesikia jioni ya leo, kimbilia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu leo, kimbia kwa Yesu.
Yes.
Haleluya. Yesu, Yesu wangu nakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Ikonongo, inawezekana kuna wakati umefika unateseka na kifungo fulani, unateseka na kizuizi fulani, unateseka na eneo fulani, lakini cha kushangaza unateseka hivyo vyote, umeng'ang'ania. Mimi Leonard nina kadini kangu, kwa hiyo sitaki kuokoka, kwa sababu nikiokoka watanitenga familia yangu, kwa sababu nikiokoka familia yangu wataniacha, kwa sababu nikiokoka 1 2 3 itakuwa. Sikiliza nikwambie, wajanja wote tuliamua kukimbia kwa Yesu, hatukuangalia nani Anasema nini? Kwa sababu mateso tunayapata sisi na maumivu tunayapata sisi. Je, nifanye nini basi? Niendelee kuteseka alafu sipate msaada wowote? Niendelee kukaa katika vifungo na sipate msaada wowote? Sikia nikwambie ndugu yangu, wajanja tulikimbia kwa Yesu, wajanja tukakimbia kwa Yesu, akatupa tumaini jipya, akatupa ulinzi mpya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, jambo ni moja tu, usiufanye moyo wako mgumu, usiufanye kabisa kuwa mgumu. Siku inakuja tena, siku yenyewe inatisha kama nini, inatisha kama nini, inatisha kama nini. Inakuja siku ambayo hautakuwa na uwezo wa kusema Yesu nisaidie tena, kwa sababu utakuwa umechelewa. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba wakati uliokubalika ni sasa, wala hakuna wakati mwingine ambao tunaweza kuokolewa ila tu ni sasa. Ndugu yangu unayenisikiliza, haleluya.
Amen.
Sasa ninapozungumza kwa habari ya vifungo, natamani unielewe kidogo. Ninapozungumza kwa habari ya vifungo, nataka unielewe ndugu yangu.
Ndio.
Kuna wengine tumefika chuo kikuu sio kwa sababu nyumbani walikuwa na pesa nyingi, sio kwa sababu nyumbani walikuwa ni matajiri sana.
Ndio. Yes.
Kuna wengine tumefanikiwa eneo fulani sio kwa sababu ya kwamba tulikuwa tunastahili sana, lakini kwa sababu ya ile neema tu ilivyoingia kwetu ikafungua vifungo, ikatufungua vifungo ambavyo vilikuwa vinatutesa, ikatutoa kwenye vifungo ambavyo vilikuwa vinatutesa.
Ndio.
Sikiliza nikuambie ndugu yangu, inawezekana unajaribu sana kupiga hatua mbele, lakini vifungo vinakurudisha nyuma, lakini vifungo vinakutesa, lakini vifungo vinakung'ang'ania vikisema sikuachie, sikuachie wewe Pascal, sikuachie wewe Leonard, sikuachie wewe John, sikuachie wewe Esther, kwa sababu sitamani uendelee mbele. Lakini jina la Yesu limekuja, lakini jina la mwanaume mmoja, jina la shujaa mmoja, jina la mwanaume mmoja limefika mahali hapa.
Amen.
Haleluya, libarikiwe sana jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninapozungumza kwa habari ya vifungo, nataka unielewe vizuri. Haleluya. Usije ukasema pale juu juu sikuoni vizuri, pale juu juu sikupatipati vizuri. Sasa nimekuja hapa hapa chini ili unione alafu unielewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tuko watoto tulikuwa na dini zetu nzuri tu, tulikuwa na dini zetu nzuri na tulikuwa tunalelewa vizuri. Haleluya. Lakini tulikosa jina moja, tukakosa jambo moja, ambapo sasa wewe ndugu yangu wa Ikonongo ambaye unanisikiliza, inawezekana unajitahidi kusomesha kila siku, lakini wewe uzao wako huwa ni form 4 tu, na wakijitahidi wakifika mbele, basi hakuna wanachokipata cha thamani. Sikiliza nikwambie, ninapozungumza kwa habari ya vifungo, inawezekana kuna ukuta umewekwa mbele yako, inawezekana kuna ukuta umewekwa mbele yako, alafu huo ukuta unakufanya ushindwe kwenda mbele, na huo ukuta unakufanya ushindwe kwenda mbele. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani huo ukuta unafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Naomba vijana wawili hapo, ng'ang'ania hiyo kamba hiyo, ifungue fuka hapa mbele. Sasa kuna wewe ambaye una dini yako sawa, una dini yako fulani sawa, na wewe unafanya na ibada sawa, na wewe unatoa na sadaka sawa.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Na mimi Leonard Sebewa mimi nakuambia hapa, tulikuwa na dini yetu ya familia, tulikuwa na dini yetu ya ukoo, tulikuwa na dini yetu, lakini hadi pale nilipoamua nikasema mimi Leonard Sebewa, leo hii siku ya Jumapili, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender.
Ndio.
Baba, siwezi chochote ila wewe tu ukinitia nguvu. Ndio maana nikaenda mbele. Haijalishi, sikia nikwambie, niliwahi soma kwenye shule fulani ambayo akijitahidi mwanafunzi kufaulu form 4 basi amefanya kwa division 3, lakini kwa jina la Yesu nikaenda, I broke out katika jina la Yesu, nikavunja kuta, nikavunja vizuizi, nikatembea mbele kuanzia mwaka huo, na ile shule imeleta ushuhuda mpya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninapozungumza kwa habari ya vifungo, moja ashike huko, moja kule. Iachilie yote, iachilie kamba yote. Shika. Yes. Au shika tu hivyo hivyo kwa muda. Haleluya. Sasa ninapozungumza kwa habari ya vifungo, kuna vifungo, sikia nikwambie, shetani huo halali wala si halali, yupo active muda wote kutafuta kumwangusha mtu. Ndio maana Biblia inasema hivi, weni makini na kukesha, kwa maana mshitaki wenu kama simba aungurumaye akitafuta mtu ammeze. Sikia nikwambie, tumeokoka, lakini baada ya kuokoka tumepewa ulinzi na tukapewa nguvu. Kwa hiyo maisha yetu sisi tuliookoka yamewezeshwa na Bwana Yesu. Ndio maana pamoja na vizuizi bado tunapita. Lakini asiyeokoka akiwekewa vizuizi anashindwa kupita kwa sababu hana nguvu yoyote ambayo inamwezesha kupita. Sasa mtu ambaye hajaokoka kwa sababu hana nguvu ndani yake, akienda kwenye ukuta ni lazima tu arudi nyuma, hawezi kupita. Sasa huu ni ukuta, nifanye kama mimi sina nguvu za Mungu. Kwa hiyo ninakuja huku, ni nguvu za giza zimeshikilia, huku ni madhabahu za ukoo zimeshikilia. Kwa hiyo najitahidi kupita, bado narudi nyuma, najitahidi kupita, bado narudi nyuma, naenda kwenye masomo, bado narudishwa nyuma, naenda kwenye uchumi, bado narudishwa nyuma, naenda kwenye ndoa, bado narudishwa nyuma, naenda kwenye maisha, bado narudishwa nyuma. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninapozungumza vifungo kwa mtu asiyeokoka, unielewe hivyo. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kwa ile jitu ambalo maisha yake yamewezeshwa, lile jitu ambalo limejaa misuli ya imani, lile jitu ambalo limejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, lile jitu ambalo maisha yake ni maombi, lile jitu ambalo maisha yake ni neno la Mungu, katika jina la Yesu linakuja na nguvu zote, alafu linakata namna hiyo. Kwa hiyo ninaenda kwenye elimu, kwenye elimu ninapita hivyo, ninaenda kwenye ndoa, nikija Baba, katika jina la Yesu, hii ni ndoa nataka kupita, inapita namna hiyo. Hii habari ya biashara, namwambia Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninakata, ninakata katika jina la Yesu. Ikija habari ya kukataliwa, ninaita Baba, hiki ni kizuizi kwa jina la Yesu, ninakata. Sikia nikwambie, mtu wa Ikonongo,
Ndio.
zunguka kote, tembea kote, lakini liko jina la Yesu.
Ndio.
Liko jina la Yesu limefika mahali hapa, linatamani kutengeneza na wewe. Wewe ambaye una dini yako lakini haikusaidii chochote. Ikifika mwezi wa kwanza, wewe ni wewe na ulanzi, ulanzi na wewe. Sikia nikwambie, wewe mtu ambaye pombe ni sehemu tu ya maisha yako, alafu unasema una dini yako. Wewe ambaye wake za watu imekuwa ni chakula chako, alafu unasema una dini yako. Wewe ambaye michepuko ni sehemu ya maisha yako, alafu unasema una dini yako. Dini ni mpango wa mwanadamu ili amtafute Mungu, lakini imekuletea wokovu ambao ni mpango wa Mungu Baba ili atutafute mimi na wewe. Imekuletea wokovu ambao ni mpango wa Yesu ili anitafute mimi na wewe. Haleluya. Na katika kunitafuta mimi na wewe, nakipenda kile kitabu kinasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alafu pale pana kamkato fulani ta. Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alimpenda Pascal. Kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda watu wa Ikonongo kwanza. Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda kijana fulani. Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda Leonard. Alafu baada ya kunipenda, baada ya kuona nateseka huko na tamaa za dunia, baada ya kuona nateseka na maisha yangu hayaeleweki eleweki, akafanya jambo moja la kijasiri, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Msomaji, saidia kunisomea kitabu cha Mathayo. Mathayo ile 11:28. Saidia kunisomea pale.
Nitasoma Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28.
Amen.
Njoni kwangu. Nitasoma kwa uweza wa Mungu.
Amen.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Umepata kitu hapo ndugu yangu unayenisikiliza?
Yes.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu yangu ninayekuambia habari hizi, sikia nikwambie, kuna wakati unafika upo kwenye ndoa, lakini ndoa imekuwa kama ni vita, imekuwa ni uwanja wa vita. Yaani unasubiri kuja bunduki tu mpige mwenzako ili muachane. Inawezekana kabisa umefika kwenye ndoa, una miaka kadhaa kwenye ndoa, lakini huioni furaha yoyote. Sikia nikwambie, wajanja wote walikimbia kwa Yesu, wakapumzishwa mizigo ya vita kwenye ndoa, wakapumzishwa mizigo ya vita kwenye ndoa. Sikiliza nikwambie habari za huyu mwanaume ninayezungumza habari zake, ni kwamba amekuambia njoo, amekuambia njoo, amekuambia njoo, amekuambia njoo. Wewe usumbuke na kulemewa na mizigo, amesema njoo, amesema njoo. Wewe ndio unateseka na mizigo ya dhambi, amesema njoo. Yesu amekwambia njoo na mzigo wako. Yesu amekwambia kimbia tu hapa na mzigo wako. Yesu amekwambia njoo na mzigo wako. Yesu anakuambia njoo na shida zako. Yesu anakuambia njoo vile vile ulivyo. Yesu anakuambia njoo na maradhi yanayokutesa. Yesu anakuambia njoo na magonjwa yanayokusumbua. Yesu anakuambia njoo na kukosa mtoto kukusumbua, naye atakupumzisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ninapozungumza kwa habari ya kupumzishwa, ndugu zangu, hizi si story, hizi si historia tu ambazo tumesoma. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vingi unavifikiri wewe ni historia, ila sio historia. Ninapozungumza kwa habari ya kupumzishwa shida na Yesu, ni kitu ambacho kipo halisi. Ninapozungumza kwa habari ya kupumzishwa magonjwa na Yesu, ni vitu ambavyo ni halisi. Alikuwepo mama mmoja ambaye alisumbuliwa na kutokwa na damu kwa miaka 12, lakini siku moja akasema ya kwamba, akaazimia moyoni mwake, akaazimia moyoni mwake ya kwamba ni muda sahihi, leo hii iwe isiwe, nitakutana na Yesu nami nitapata uzima wangu, nami nitapata uzima wangu, nami nitapata uzima wangu. Akapiga hatua, akapiga hatua, akapiga hatua, akapiga hatua. Akasema mimi sihitaji akaniguse nguo yake yote, nahitaji kugusa tu kapindo kake kale kavazi lake. Katika jina la Yesu. Biblia inaniambia ya kwamba yule mama baada ya kuchukua hatua akasema sihitaji nimshike kabisa hivi, sihitaji anibebe tu, sihitaji kugusa vazi lake ta. Biblia inasema ya kwamba baada ya kufanya hivyo, baada ya kufanya hivyo, ile chemchemu ya damu ikakata. Ndugu zangu, hivi ni vitu vinashangaza. Haya ni mambo ya ajabu kabisa. Haya ni mambo ambayo hayaingia akilini ya kwamba lipo lijitu ambalo limeteseka na magonjwa miaka mingi, limeteseka na uasherati miaka mingi, limeteseka na anasa miaka mingi, lakini leo Bwana Yesu anakuita vile vile ulivyo wewe njoo, vile vile ulivyo wewe kimbia kwa Yesu, vile vile ulivyo wewe njoo kwa Yesu. Haleluya. Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Yuko Bwana mahali hapa, ambaye anahitaji kuanza, ambaye anahitaji kutengeneza na mtu, ambaye anahitaji kutembea na mtu mmoja.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Yesu. Tunajifunza habari za mwana mpotevu aliyechukua mali kutoka kwa baba yake, sehemu ya urithi wake iliyomwangukia, sehemu ya urithi wake iliyomwangukia. Kasafiri toka kwao kwenda nchi ya mbali, kasafiri toka kwao kwenda nchi ya mbali, katapanya mali zake kwa maisha uasherati, katapanya mali zake kwa anasa za dunia, kufumba na kufumbua, mali zote ziliisha, hata chakula kakosa katika maisha yake. Akatamani kushibishwa kwa makombo ya nguruwe, akatamani kushibishwa kwa makombo ya nguruwe. Siku moja akawaza moyoni mwake, Ni watumwa wangapi nyumbani kwa baba yangu wanakula na kusaza chakula kila siku. Akasema nitarudi nyumbani kwa baba yangu, huku niliko si kwetu, dhambi zitanimaliza. Kijana karudi kwao, kamuomba baba yake, nisamehe baba yangu, nimekosa mbele zako, nimekosa mbele zako, ninaomba unisamehe. Baba kamkumbatia, kasema nimekusamehe, kamvisha vazi jipya, kafanya na sherehe kubwa. Ndugu yangu sikiliza, nina neno juu yako. Yawezekana na wewe umepotelea mbali, umetoka nyumbani kwenu, uko nchi ya utumwa. Mungu wako akuita, rudi, rudi, rudi kwa Baba katika jina la Yesu. Sikia nikwambia, alikuwepo kijana mmoja huyo ambaye alienda akadai vitu kwa baba yake, akasema baba, nipe vya kwangu niondoke, ninaona napoteza muda hapa Ikonongo, nipe mali zangu niondoke, naona napoteza muda hapa Ikonongo. Akapewa vitu vyote ilivyomhusu akaondoka. Lakini huko alikoenda, katika jina la Yesu, alienda akatumia mali zake kwa uasherati, alienda akatumia mali zake kwa anasa za dunia, akaenda akaona mabibi wanawake. Inawezekana alikuwa anaenda kulewa Ulanzi, lakini siku moja mali zote zikaisha, mali zote zikaisha, hata chakula akakosa. Wangekuwepo Wanyakyusa wangesema mbomo ngafu. Alikosa vitu vyote ambavyo ilibidi vimshibishe, lakini akawaza moyoni mwake, naipenda ile eneo baba, ya kwamba akawaza moyoni mwake, ile nyumbani kuna watu wangapi wanakula chakula na kusaza kila siku. Akazimia moyoni mwake ya kwamba nitarudi nyumbani kwa baba. Sikia nikwambie, mtu wa Ikonongo ambaye unateseka kwenye nchi ya uasherati, ambaye unashereka kwa anasa za dunia, ambaye unateseka kwa uasherati, unateseka kwa magonjwa, Mungu wako anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, mwamba anakuita. Kimbia kwa Yesu wewe, kimbia kwa Yesu wewe, kimbia kwa Yesu wewe, kimbia kwa Yesu wewe, kimbia kwa Yesu wewe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya.
Amen.
Yes. Yuko Yesu mahali hapa.
Yes.
Ambaye anatamani anze mwanzo na mtu. Ambaye anatamani atengeneze maisha na mtu. Sisi unaotuona hapa leo haikutokea tukaanguka tumefika hapa. Tulipitishwa kwenye mchakato, na huo mchakato unaitwa wokovu.
Yes.
Na huo mchakato unaitwa wokovu.
Yes.
Nilikuwa na dini yangu safi, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa naenda kufanya ibada vizuri tu, na wazazi wangu tukawa tunaenda, lakini ilifika wakati nikazimia moyoni mwangu ya kwamba huku niliko dhambi zitanimaliza, huku niliko nitateseka na magonjwa hadi lini, nitazeeka na anasa hadi lini?
Ndio. Ndio.
Lakini nikakimbia kwa Yesu mkata kiu ya dhambi, nikakimbia kwa Yesu mkata kiu ya dhambi. Baba akanibadilisha, Yesu akanibadilisha, Yesu akanibadilisha. Leo unaniona niko hapa, yule ambaye nilikuwa mwanzoni. Mama yangu Elizabeth akasema ya kwamba tuliopo kwa Yesu hatuzeeki sisi, huwa ni vijana imara wakati wote. Nikikwambia ya kwamba mimi ni kijana mdogo mdogo, sijui kwamba unanielewa, lakini nimekuambia tu ya kwamba hilo neno la uzima, huo ukombozi wa Baba umefika mahali hapa. Ikonongo imevamiwa kwa Yesu, Ikonongo imefikiwa na Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelekea mwishoni mwishoni, sitamani uchoke mtumishi wa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jesus. Yesu. Nampenda sana Yesu. Nampenda sana Yesu. Nampenda sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome vitabu viwili vya mwisho tu, alafu nihitimishe hivyo. Ila nikuambie neno moja. Wewe ambaye una dini yako nzuri tu, lakini dini kama nilivyosema ni mpango.
Wa mwanadamu ili amtafute Mungu. Kwa hiyo mimi baada ya kuona na haja na Mungu nikaamua nitengeneze dini fulani ili nimfikie Mungu. Ndio maana dini inashindwa kumsaidia mtu aweze kuiacha dhambi. Ndio maana pamoja na dini yako ulionayo ndugu yangu ambayo umeing'ang'ania, bado tu wewe ni muongo, bado tu wewe ni muasherati, bado tu una michepuko, bado tu unafanya vitu visivyompendeza Mungu. Lakini sisi tuliookoka ambao tumeamua kukimbia kwa Yesu, ni imebadilisha maisha yetu. Biblia inaniambia Bwana anawajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana huwa anapenda kuweka pale sharti kwa herufi kubwa, au uache uovu. Kwa hiyo kama unatamani kutembea na Baba, kama unatamani usiaibike kwenye maisha yako, wewe kimbia kwa Yesu, alafu akuwezeshe kuiacha dhambi, alafu akuwezeshe kuiacha dhambi, alafu akuwezeshe kuacha uasherati, ili ayatengeneze maisha yako uwe mtu mpya tena kwa jina la Yesu. Msomaji, nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:11 nikiwa naelekea kuhitimisha. Ufunuo wa Yohana 3:11.
Nitasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 11.
Amen.
Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Haleluya. Utajiandaa kunisomea Ufunuo wa Yohana hiyo 9 mstari wa kwanza. Lakini ngoja nikuambie neno moja, ya kwamba Mungu anasema anakuja. Sio tu anakuja, anakuja upesi. Kwa hiyo kuna kitu cha thamani amekupa. Kuna kitu cha thamani anatamani atengeneze na maisha yako leo. Kuna kitu cha thamani anatamani apande kwenye maisha yako, alafu ukitunze ili asije mtu akaitwaa taji lako. Katika jina la Yesu. Baba anatamani atengeneze wokovu ndani ya maisha yako, alafu aitengeneze taji kwa ajili yako, ili akija akutwae, alafu akaishi na wewe miaka yote. Katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba alitajaye jina la Bwana na uache uovu wake, na uache uovu wake, na uache uovu wake. Kimbia kwa Yesu ndugu yangu, ili atengeneze maisha yako. Kimbia kwa Yesu ndugu yangu, ili atengeneze maisha yako. Kuna watu wajikuta ni wajanja, yaani kwa sababu ana gari fulani anatembea nayo, yeye amekuwa mjanja. Anasema Mungu atanifaa nini mimi? Kwa sababu anaingiza laki ngapi tu kwa mwezi, basi Mungu atanifaa mimi nini? Sikia nikwambie tu ndugu yangu, itakufaa nini upate pesa zote alafu ukafa siku moja au ukaenda kuteketea kwenye moto wa milele? Itakufaa nini? Itakufaa nini ndugu yangu? Haitakufaa chochote. Nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza. Tukimbie kidogo kulingana na muda.
Ufunuo 9 na ule mstari wa kwanza. Malaika watano akapiga baragumu, imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Mstari wa pili, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru mkubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimo.
Ndio.
Mstari wa 3, nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa, mstari wa 4, wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Yes.
Mstari wa 5, wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu. Mstari wa 6, Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Amen. Yes. Amen. Niwekee pause hapo mstari wa mwisho. Naomba usimame pale ulipo ndugu yangu. Naomba tu usimame kwa miguu yako.
Yes.
Inakuja siku moja ya hatari sana.
Yes.
Pale uliposimama unaweza afu ukasogea hapa mbele. Tunaenda kuhitimisha. Hata uliyeko kule mbali unayenisikia unaweza ukasogea tu hapa karibu. Yesu yuko kwa ajili yako. Lakini tunapohitimisha, natamani kukumbusha neno moja, ya kwamba inakuja siku moja ya hatari. Nimekuambia pale kwa habari ya kutunza sana ulicho nacho. Inawezekana ulikuwa unamjua Mungu lakini baadaye ukarudi nyuma. Inawezekana ulikuwa kwenye kipengele fulani lakini ukarudi nyuma. Lakini Yesu amefika mahali hapa. Lakini Yesu amefika mahali hapa. Anatamani atengeneze maisha ya mtu mmoja. Anatamani atengeneze maisha ya mtu mmoja. Sikia nikwambie wewe ndugu uliopo kule nyumbani, ambaye unasema nikienda kule nikaokoka mume wangu ataniacha. Ambaye unasema nikaenda kule nikaokoka familia itanitenga. Sikiliza nikwambie, tumesoma hiki kitabu cha Ufunuo Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza. Kinatueleza kwa habari ya siku ya mwisho. Kinatuambia kwa habari ya siku ya mwisho ya kwamba siku hiyo kutakuweko na moshi, utatoka moshi katika shimo la kuzimu na utakuja juu ya nchi. Biblia inaniambia ya kwamba hata hiyo nuru ambayo tunaiona itatiwa giza. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba utakuwa uko karibu na mwenzako, lakini utaweza kumuona kwa sababu ya giza ambayo limetanda. Lakini sio hapo tu, kuna mavitu ya ajabu yatatoka katika huo moshi, ndugu yangu. Watatoka nge ndani ya huo moshi, na nge ni wakubwa, alafu wamepewa mamlaka ya kuwatesa wanadamu wale tu ambao hawana muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao, wale tu ambao hawana vipaji katika vipaji vya nyuso zao, hawana muhuri ya Mungu Baba, ndio ambao watateswa nayo mange. Na Biblia imeenda mbali pale mwishoni kabisa, anasema ya kwamba na siku hiyo, hiyo siku ya mwisho, hiyo siku ikifika, mwanadamu atatamani afe, lakini haitawezekana. Ataitafuta mauti, lakini mauti itamkimbia. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni leo, ndugu yangu. Wakati uliokubalika ni leo, ndugu yangu. Uamuzi wa kumpokea Yesu ni wa thamani. Uamuzi wa kumpokea Yesu ni wa thamani. Tamani kukimbia kwa Yesu leo. Tamani kusalimisha maisha yako leo. Tamani kushuka kwa Bwana leo ili ayatengeneze maisha yako. Unaweza kufunika macho yako pale ulipo. Tunahitimisha. Wakati umefunika macho yako, ama mtumishi nisaidie kusoma pale mwishoni kabisa, ama tuliweka pause. Wakati uliokubalika ni leo, ndugu yangu, wala hakuna wakati mwingine wowote utupasao kuokolewa. Siwezi jua kesho nitakuwa wapi, na wewe huwezi jua utakuwa wapi. Wiki iliyopita nikiwa Dar es Salaam, nikasikia watu wakizungumza kuhusu unyakuo. Wengine wakasema tutanyakuliwa tarehe 23, wengine wakasema tutanyakuliwa tarehe 24, lakini zikapita. Lakini Biblia inaniambia tu ya kwamba haijui saa wala wakati ambao Bwana wa Adamu atakuja. Wakati uliokubalika ni leo. Huwezi jua kama leo siku ndio unyakuo utatokea. Huwezi jua kama kesho ndio unyakuo utatokea. Kwa nini usitengeneze maisha yako na Bwana leo? Isome pale mwishoni mtumishi.
Mstari wa 7. Na maumbo yao hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake.
Usome mstari huo wa sita.
Mstari wa 6.
Sita tu.
Na siku zile mwanadamu atatafuta mauti, wala hawataiona kamwe.
Jesus.
Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Mtumishi wa Bwana, usitamani kuwa wewe kama ambavyo mimi sitamani niwe mimi katika hiyo siku, na wewe usitamani kuwa wewe katikati ya hao ambao watateseka. Hayo ni mateso makali ndugu yangu, hicho ni kipindi kibaya ndugu yangu. Usitamani kuwa wewe ambaye umefika mahali hapa alafu unatamani utengeneze maisha yako na Bwana Yesu. Unaweza ukanyosha tu mkono wako pale ulipo, ambaye unasema maisha yangu mimi natamani nitengeneze na Bwana Yesu, ambaye natamani nitengeneze maisha yangu na Yesu, ambaye natamani maisha yangu niyatengeneze na Yesu. Unaweza tu ukanyosha mkono wako, nyosha tu mkono wako mmoja pale ulipo. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Uweza na nguvu, shuka Bwana kwa nguvu zako. Unaweza ukanyosha tu mkono wako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Wakati uliokubalika ni sasa, wakati uliokubalika ni leo, wakati tumefunika macho yetu. Onyosha tu mkono wako pale ulipo. Jesus, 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 Jesus. Nyosha tu mkono wako wewe ambao unahitaji kuokoka, ambao unatamani kuyakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Lakini upo wewe ambao unateseka na magonjwa, unateseka na vifungo, unatamani Baba atengeneze na wewe. Unaweza ukasonga hapa mbele na wewe pia. Wewe ambaye unatamani Yesu ayatengeneze maisha yako, unaweza ukakimbia hapa mbele na wewe. Wakati uliokubalika ni sasa, wala haupo wakati mwingine utupasao kuokolewa. Jesus, unastahili Mungu wangu. Jesus, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Yesu. Basi hata yule ambaye yuko kule nyumbani anatamani kuyakabidhi maisha yake kwa Yesu, kule kule uliko unaweza ukanifuatisha haya maneno, unaweza ukanifuatisha haya maneno kule kule uliko, unaweza ukanifuatisha haya maneno. Wewe ambaye bado unaona haya kuja mbele za Bwana Yesu, lakini unatamani uokoke leo, unaweza ukanifuatisha haya maneno katika jina la Yesu. Unaweza ukasema Bwana Yesu, kule kule uliko unaweza ukasema Bwana Yesu. Unaweza tu ukasema Bwana Yesu, kule kule uliko, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu leo, ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninaomba uyatengeneze maisha yangu, ninaomba uanze mwanzo mpya na mimi. Tangu sasa namkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukiri wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Lakini wewe ambaye uko mahali hapa na ambaye uko nje ya hapa, Unatamani kuombewa kwa kifungo ama shida inayokusumbua, unaweza ukashika ile sehemu inayokusumbua ama inakutesa. Wewe ambaye unalala usiku miguu inawaka moto, wewe ambaye unalala usiku upate usingizi, wewe ambaye unateswa na majinamizi usiku, wewe ambaye wachawi wamefanya ngao katikati ya maisha yako, Baba, katika jina la Yesu, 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 na utuma moto, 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 ukakomboe, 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 fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, ukakomboe, komboa familia, na komboa familia, na komboa maisha yao katika jina la Yesu. Kila eneo ambalo limekuwa na kizuizi, neema ya Baba inatembea, nguvu ya Yesu inatembea, nguvu ya Baba inatembea, nguvu ya Baba inatembea. Hiyo inapita hiyo, hiyo inapita hiyo, hiyo inapita hiyo, hiyo inapita hiyo, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inatembea, hiyo inatembea, hiyo inatembea kwa jina la Yesu. Jesus. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Naomba nisaidie watoto kuwasogeza hapa mbele. Nisaidie kuleta watoto hapa mbele. Nisaidie kuleta watoto hapa mbele katika jina la Yesu. Nisaidie kuwaleta watoto hapa mbele. Naomba watumishi mtanisaidia kuweka mikono wa watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo. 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 Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Sikia nikwambie mama ambaye mtoto wako hayupo hapa, lakini una mtoto. Unaweza ukashika tumbo lako tu. Unaweza ukashika tumbo lako tu. Sisi ambao tunaona leo tulikuwa watoto, na katika huu utoto shetani wanawekeza nguvu kukamata watoto ili washinde kufanikiwa. Baba, katika jina la Yesu. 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 Natamka ukombozi, natamka ukombozi, natamka ukombozi dhidi ya watoto katika jina la Yesu. Natamka ukombozi dhidi ya watoto katika jina la Yesu. Kila mawekezo, kila uwekezaji ambao shetani amefanya dhidi ya watoto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hawatakuwa wa kawaida Baba, nawekeza uwezo wako juu yao katika jina la Yesu. Magonjwa yatakuwa sehemu yao, kukataliwa kutakuwa sehemu yao, shida zitakuwa sehemu yao. Baba, watafanikiwa kwenye masomo, watafanikiwa mbele zako katika jina la Yesu. Na waombea kibali, watakuwa ni kupendeza wewe Bwana na wakupendeza wanadamu katika jina la Yesu. Na wakabidhi mbele zako, na wakabidhi mbele zako kila uharibifu uliokusudiwa juu yao kwa jina la Yesu, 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 kila uharibifu uliowekeza juu yao kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, utukufu Ebeneza. Baba, nakutukuza ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Baba, nakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya mmoja mmoja. Baba, asante hata kwa mbegu iliyopandwa kwa watu wako. Na kuomba Baba, endelea kuwaimarisha, endelea kuwasimamisha, endelea kutembea nao kila wakati. Sifa na utukufu ni vyako e Bwana. Hata sasa tumekuona wewe ni Ebeneza. Ni katika jina la Yesu Kristo. Na mkutano wote tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana. Unaweza ukaongeza makofi mengi, unaweza ukaongeza makofi mengi, unaweza ukapiga kigelegele pale ulipo, unaweza ukapiga nderemo na vifijo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema fire, sema fire, sema fire. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mungu awabariki.
Sana.